DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Mtakumbuka kulikuwa kuna wizara kadhaa katika nchi, na wizara hii ambayo inashughulika na masuala ya social work ni wizara ambayo ni kongwe sana, lakini ikiwa inapata majina tofauti tofauti. Baada ya miaka 1970 kuonekana kuna ombwe kubwa sana la ukosefu wa watu wanaoweza kudili na masuala ya social work. Mwaka 1977 wakaamua kuanzisha Institute ya Social Work. Na mwaka 1900 kama sikosei na 78 wakahama kuja hapa ambapo mpo leo. Tukireverse back kwenye historia yetu tunaweza tukaona kuna initiatives kubwa sana za serikali, si tu katika kuhakikisha kwamba tunapata watu, lakini kwa kuwa na taasisi ambayo iko strong katika kuprepare human resource itakayokuwa nzuri katika kudeliver hii service kwa watu. Ni la kuona kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na taasisi inayoshughulika na masuala ya social work, pamoja na kuendelea kuwa na wanafunzi wengi, pamoja na kuendelea kuwa na wahadhiri wengi katika chuo hicho. Maana yake mwingine angeweza kukifrustrate kisiwepo, akiamini kwamba watu hawa hawana umuhimu. Lakini jambo la pili ni kuwa sasa na wizara ambazo ndani yake zina fit kabisa watu wa social work kuwa sehemu ya wizara hizo. Social work developer pia anaangalia sana masuala ya empowerment, how to empower haya makundi ambayo tunasema yananyanyaswa, yanadhalilishwa au yanafanywa hivi, how to empower them. Mimi huwa natumia nonsense approach ku manage sensible issue. Kwa nini? Kwa sababu najua dunia ipo kwenye vitu vyepesi. Kwenye ulimwengu wa maana, dunia inajikita kwenye mambo makubwa mawili. Kuna ulimwengu wa maana ya kawaida unayoweza kumuelewa mtu pasipo kutumia jambo lolote, na kuna ulimwengu wa maana ya kimuktadha, kwa maana kuna semantic na kuna pragmatics. Kwenye huu ulimwengu wa kawaida wa maana unaweza ukatumia maana kawaida sana watu wakakuelewa, lakini kwenye huu ulimwengu mwingine wa pragmatics, huu ni ulimwengu unaoitwa maana according to context. Na ndio maana leo vyombo vya habari hivi vinachukua taarifa hapa kwenye context hii, na taarifa hii inaruka inatazamwa na mtu aliyoko Marekani au Katavi, alafu kwa bahati mbaya sana hii inakwenda kama ilivyo, muktadha unabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna failure kubwa ya interpretation of meaning as a per context. Kwa hiyo maana yake hizi channels zote ambazo leo mnazindua, lazima mjue kwamba dunia ya leo ipo kwenye vitu vyepesi. Siku chache zilizopita kuna clip moja ilikuwa inatembea ambayo inaonyesha dada moja akiwa anafanyiwa vitendo vibovu sana vya kikatili kabisa. Wale mabwana ukiwaangalia vizuri unaona kabisa kwamba kwa mtu mwenye brain ya kawaida hawezi kuthubutu hata kidogo kufanya vitendo vya hovyo kama kilichofanyika. Na ndio maana kwenye moja ya kazi ya social work au social worker ni pamoja na kuempower jamii. Kuempower maana yake nini? Inawezekana kutoka kwenye unyonge kwenda kuwa strong, lakini pia kuempower inawezekana kutoka kutokuwa na maarifa kuwa na maarifa, lakini pia kuempower kutoka kuto kujitambua kwenda kwenye kujitambua. Haya, nitoe rai sasa kwa katibu tawala wetu wa mkoa kupitia msaidizi aliyoko hapa kuhakikisha kwamba waongozaji na watayarishaji wa vipindi vyetu kwenye vyombo hivi wanaweka mada nyingi kadiri zitakavyokuwa zinaelezwa kwa ufasaha, lakini pia wanakuwa ni watoto watundu wa kuchakata maudhui kama ambavyo nimesema awali. Lakini mimi naamini kuna kundi kubwa sana la watu wanapenda kuyafanya mambo ya Mungu, na wanaoweza kuyafafanua hayo ni viongozi wa dini. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kipekee kutambua na kuwatangaza vinara wa huduma za ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam, ambao moja nimeambiwa kwa mujibu wa taarifa zenu nyinyi wataalamu, anaitwa Sheba Kusaga, mkurugenzi wa biashara Clouds Media, na Al Dewji, mmiliki wa makao ya watoto ya Malzia kwa kipindi cha miaka 3. Tuwapigie makofi hao. Lakini hawa nadhani mfano tu, wapo pia na wengine wengi. Kwa nitumie pia nafasi hii kuwaomba tena wa maafisa ustawi, watu wa maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha pia mnajiingiza vizuri katika jamii ili muweze kutoa elimu ya ziada kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimekushaeleza hapo juu.
Baada ya kusema haya, sasa natamka kwamba niko tayari kufanya tendo hili au kazi hii ya kuzindua vyombo hivi vya habari ambavyo vitajikita katika kutoa huduma za ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi kijeshi, mambo ya habari ni moja ya silaha muhimu sana katika mapigano. Kwa hiyo naiona ni kama zana nyingine ya kivita ambayo inatumika katika kuzuia, lakini kupambana na matatizo ambayo tunakabiliana nayo yanayohusiana na watoto wetu, lakini na makosa ya ukatili kwa ujumla. Kwa kifupi sana, makosa haya yapo na sasa hivi yamekuwa ni mengi kwenye community, lakini pia sisi jeshi la polisi tumebaini kuwa kama wale wanazuoni ambao wamesoma yale masomo ya criminology and penology, tumebaini tu masuala haya ya kuzitumia sheria tu au adhabu tu hayawezi kuwa suluhisho la matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Na tunayo mifano ya kitakwimu, baadhi ya watuhumiwa ambao wanashiriki kwa matukio haya ya kikatili kama ya kubaka, kama ya kulawiti, kama ya kunajisi. Tumepambana nao kwa kutumia sheria, lakini pia unagundua hata mwisho wake mnakuwa mpati matokeo mazuri ya mtu kurekebishika. Kwa hiyo taasisi za kidini ni moja ya taasisi muhimu sana katika kushiriki katika kuzuia, lakini kupambana na makosa haya kwa kutoa maarifa kwa wanajumuiya, wananchi, lakini pia wanaidara kama ninyi ni watu muhimu zaidi kuliko lile jambo la kunyoshea jeshi la polisi kupambana au kuzuia matatizo haya. Tumegundua kwamba matatizo haya wakati mwingine ni moral behaviors. Haziwezi kuwa controlled wakati mwingine kwa acts, kwa sheria. Moral ni matukio ambayo vita yake au silaha yake inahitaji maarifa ya kumwingia mtu mwenyewe muhusika. Unaweza ukamkamata mtu ukapata ushahidi wa kutosha, mkampeleka mahakamani na mahakama ikafanya kazi nzuri, akapatikana na hatia, lakini unakuta huku nje amefanya tukio la kubaka au kulawiti, tukio la kubaka, akapatikana na hatia labda kifungo cha maisha au akapatikana na hatia ya kifungo cha miaka 30. Lakini baada ya pale umeenda kumpeleka kwenye jumuiya nyingine, magereza, anakutana na watu. Kwa hiyo huko amebaka, kule akipata opportunity anafanya tukio la kulawiti. Kwa hiyo pamoja na miaka 30 unakuta huku ana punishment hii, lakini mkono wa kulia anafanya tukio lingine. Kwa hiyo unazikuta hizi ni moral behavior sometimes ambazo haziwezi kuwa controlled na act zetu au wakati mwingine na SMG au Ranger au AK47 au Glock 17 silaha. Kwa hiyo niungane kabisa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwapongeza kwa dhati kwamba hiki kimechopangwa kufanyika leo Dar es Salaam ni miongoni mwa mikakati mizuri muhimu ya kisayansi katika kukabiliana na matukio ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo nawaunga mkono kwa dhati kabisa, na ni matarajio yangu badala ya kupromoti matukio tunakwenda sasa kupeleka maarifa kwenye jamii. Tupeleke maarifa katika kada zote ili jumuiya au jamii itambue kwamba vita hii ni yetu wote katika maarifa, kuanzia kwa watoto, kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, walielewe tatizo liko kwa kiwango gani, lakini wajue, wawe na maarifa jinsi ya kujilinda, kujizuia, lakini kila mwanajamii awe na wajibu wa kutekeleza, na taasisi zingine mbalimbali kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozitaja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia wingi wa changamoto za kiustawi ambazo zinazidi kuibuka kwenye jamii yetu, hasa ikichangiwa na mfumo wa maisha ya wana Dar es Salaam, basi kitengo cha ustawi wa jamii kimeona ni vema kuwafikia wanajamii popote walipo kwa njia hii ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mitandao hii ya kijamii inatarajiwa kujikita sana Katika kuelezea huduma za ustawi wa jamii kwa kuielewesha jamii juu ya namna huduma hizo zinavyotolewa, umuhimu wake, namna ya kuzipata na wapi pa kuzipata. Hata hivyo, watakuwa pia wakichambua juu ya utatuzi wa changamoto zilizopo kwenye jamii kwa kujikita katika kuelezea mizizi ya changamoto hizo, kurudisha matumaini kwa waliopoteza matumaini na kuijengea uwezo jamii juu ya nini waweze kukifanya wanapokuwa kwenye changamoto mbalimbali za kiustawi. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru sana ambao wamewezesha kufanyika kwa uzinduzi na mkutano huu kama ambavyo tumewataja hapo nyuma. Itoshe pia kusema kuwa tunatambua sana mchango wao mkubwa kufanikisha tukio hili na tunawaombea waendelee kutuunga mkono katika uendeshaji wa vyombo hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaliko wa viongozi na washiriki wa mkutano huu umezingatia sana umuhimu wa kila mmoja kwenye kufanikisha huduma za ustawi wa jamii. Tumewaalika viongozi mbalimbali kama vile waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenye viti wa kamati za usalama ambao ni wenye viti wa kamati za usalama na ni msaada mkubwa wa ulinzi wa watoto na makundi maalum yanayohudumia na ustawi wa jamii, ustawi, maafisa ustawi, waheshimiwa mamea wakiwa ndio watoa maamuzi juu ya bajeti kwa idara zao, wakiwapo pia na wakurugenzi watendaji wa halmashauri hizo, viongozi wa dini, mahakama, mashtaka, vyuo, hospitali, makundi ya kijamii na wengine wote. Kwa hiyo utaona kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ana umuhimu wa pekee kwenye uzinduzi huu, lakini ni matarajio yetu kuwa kila mmoja atasaidia katika kuitangaza mitandao hii, kuitumia na kuchangia ili kuongeza imani ya jamii na kuitumia zaidi kwa manufaa yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuongea maneno haya ya awali, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikualike uweze kuzungumza na sisi, halafu uweze kutufungulia mkutano huu mkuu na kutuzindulia vyombo vya habari katika huduma za ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tunaungana kutoa pongezi kubwa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa kwa hatua hii ya leo ya uzinduzi wa vyombo vya habari kwa ajili ya huduma za ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua hii ni kubwa sana, hasa tunapotambua umuhimu na nguvu ambayo iko kwenye vyombo vya habari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pamoja na wenzangu tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu vyombo vya habari vitatupa taarifa na sisi kama watendaji wakuu kwenye halmashauri tutatekeleza yale yote ambayo yanatupasa kufanya. Kwa hiyo tunaomba kabisa maafisa ustawi ambao wako kwenye halmashauri zetu waone kwamba hii ni fursa kubwa, hasa kwa kutambua kwamba habari ina nguvu. Kwa hiyo habari zote ambazo tutakuwa tunazipata kupitia hizi channel mbalimbali za vyombo vya habari tutazipa au tuzipe uzito unaostahili ili kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unakuwa ni mahali pa kuigwa na kupigiwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hayo machache nasema kwamba tuko tayari kupokea maelekezo yako na maagizo yako ili kuleta ufanisi katika jambo hili kubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwa majina anaitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Katika tukio la leo tulikuwa tunazindua vyombo vya habari vya huduma za ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwanza tushukuru uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye ametuwezesha na ameweza kuzindua vyombo hivi katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia viongozi wa wilaya na mkoa ambao pia wamehudhuria katika tukio hili. Lakini kwa ukubwa wake maafisa ustawi wa jamii kutoka katika halmashauri na taasisi zingine za serikali.
Lengo kuu la uanzishaji ni kutaka kutoa elimu. Maafisa ustawi wa jamii wanafanya kazi kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini wakati mwingine basi zile shughuli wanazozifanya haziifikii jamii au jamii haielewi kwa kina juu ya zile huduma na shughuli wanazozifanya. Lengo la vyombo hivi vya habari sasa ni kuifikishia jamii uelewa juu ya huduma za ustawi wa jamii, lakini pia na matukio mbalimbali ambayo yanatokea yanayohudumiwa na maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kupitia chombo hiki tutoe wito kwa jamii kwamba wanaweza wakapata elimu kwa kufuatilia katika vyombo hivi ambavyo tuna imani tutatoa mada ambazo zitatusaidia sasa kupeleka elimu, lakini tutakuwa tunafafanua zaidi juu ya matukio. Vyombo viko vingi, lakini tunajua wakati mwingine jeshi la polisi wanaweza wakatoa taarifa ya tukio la ukatili, lakini wanatoa kwa maana ya tukio lilivyotokea. Lakini ustawi wa jamii huwa wanaenda ndani zaidi kujua kwa nini limetokea, sababu zilizoko nyuma ya pazia ni zipi, ambazo mara nyingi huwa ni kiu ya wananchi kutaka kujua. Lakini mwendelezo, tukio linatokea, linatangazwa, lakini baada ya hapo hawapati mwendelezo wa nini kinatokea katika tukio fulani. Lakini chombo hiki sasa kitakuwa kinaenda kufuatilia mwisho wa matukio yale na kuyatolea taarifa katika vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi kufuatilia taarifa hizi kupitia vyombo hivi. Asante.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.